Naam, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2021, karibu sana mtazamaji wa M.A.C TV tuweze kujua ni vichwa gani vya habari vimeweza kupewa uzito kwenye magazeti yetu yanayopatikana nchini Tanzania siku ya leo. Magazeti ambayo ninayo, nina gazeti la Mwananchi, lakini pia nina gazeti la Jamvi la Habari, nina gazeti la Nipashe, bila kusahau gazeti la Habari Leo. Kwa wale wapenzi wa michezo nina gazeti la Mwanasport kwa upande wa sports, lakini pia nina gazeti la Uhuru, bila kusahau gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo, lakini pia nina gazeti la Nipashe upande wa michezo na gazeti la Jamvi la Habari. Naitwa Maria Alphonse, ungana nami mpaka hapo nitakaposema bye bye. Nikianza na gazeti la Mwananchi lenyewe, vichwa vya habari vipo vingi sana ambavyo vimeweza kupewa uzito hapa, lakini kichwa kikubwa pale cha habari kinasomeka kwamba Samia afunga na mambo sita. Awaonya ma-RC, ma-DC na ma-DED mradi wa shilingi bilioni 65, atoa maagizo hatua zichukuliwe. Lakini pia hii ni habari ambayo utaipata kwa undani zaidi kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa namba 4. Habari nyingine ni kwamba siku ngumu Ole Sabaya akisubiria hukumu leo. Basi habari utaipata ukurasa namba 8 kwenye gazeti la Mwananchi. Huduma duni za afya nchini zachangia vifo. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Dewji, Tanzania ni salama kwa kuwekeza pesa. Habari utaipata pia ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Sakata la gereji bubu la chukua sura mpya, limechukua sura mpya kivipi? Ukurasa namba 3 utaweza kupata habari hiyo. Lakini pia kuna ile juisi ya apple, pengine unaweza usiwe unajua madhara yake. Basi madhara ya juisi ya apple iliyopigwa marufuku, habari utaipata ukurasa namba 8 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangalie gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeandika nini? Ni kwamba miradi ya bilioni 65.3 yakataliwa na Mwenge. Rais Samia asema wote waliohusika na ubadhirifu watachukuliwa hatua. Mengine 1067 ya shilingi trilioni 1.2 yazinduliwa na Mwenge wa Uhuru. Habari utaipata ukurasa namba 4. Lakini pia Rais Samia, Nyerere alikuwa kiongozi mwenye maono. Lakini pia Mbarawa aitaka TPA kujipanga kufanya biashara. Habari utaipata ukurasa namba 4, mtazamaji wa M.A.C TV. Lakini pia MV Victoria yaanza tena kutoa huduma. Habari utaipata ukurasa namba 5. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Nipashe kichwa kikubwa kabisa cha habari kimeandika ma-RC na ma-DC wawekwa mtegoni. Ni wale Mwenge uliogundua madudu miradi ya maendeleo sasa mikononi mwa Samia. TAKUKURU yatoa ripoti. Habari utaipata ukurasa namba 2. Lakini pia Nyerere alivyoishtukia kasi ya kuzaliwa nchini. Habari utaipata ukurasa namba 14 kwenye gazeti la Nipashe. Mwandishi The Guardian ang'ara tuzo Afrika. Habari utaipata ukurasa namba 3. Lakini pia nikiangalia pale juu kabisa wameandika serikali ya mega hifadhi kuhalalisha mipaka ya vijiji 22. Na mtazamaji, nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nigusia gazeti la Habari Leo ambayo kichwa cha habari chenyewe kimekuwa ni serikali kuenzi falsafa za Nyerere. Rais Samia asema Mwalimu ni kigezo cha uongozi bora Tanzania, lakini pia agiza hatua zichukuliwe wahusika mradi iliyokataliwa na Mwenge. Habari nyingine pia iliyopewa uzito hapa ni kwamba Dr. Mwinyi, amani Tanzania mfano duniani. Basi pale pia juu wameandika mtendaji aliyeuawa azikwa, familia yatoa neno. Afrika yajiandaa kuzalisha chakula cha kutosha kabisa. Habari utaipata kurasa namba 3.
Samia apongezwa kukemea ukabila. Habari hii utaipata ukurasa namba 4. Lakini pia bandari Dar yapokea meli nyingine kubwa yenye magari. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika kwamba wavishwa mabomu, Simba wapangua fitna, timu kufichua mbali Botswana. Timu kufichwa mbali Botswana. Lakini pia Mayele Moloko wamekutana, watoa ushahidi mzito, Zahera aja na mpya. Habari utaipata kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia biashara wanapiga wa Libya. Lakini pia Varane Varug nje ya Manchester United. Pale chini kabisa wameandika Simba kuchezeshwa saa 9 wajipanga. Habari utaipata kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Habari hii utaipata kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, kumradhi, ili uweze kujua masuala mengi yanayoendelea kuhusiana na sports, masuala ya michezo. Basi tukiangalia gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Rais Samia atoa onyo kali kwa wabadhirifu. Lakini pia habari utaipata kurasa namba 2. Na tukiangalia habari nyingine ni kwamba mbio za mwenge washauri tume ya uchaguzi. Serikali ya Rais Samia inaenzi vitendo falsafa ya Mwalimu Nyerere, ameweza kusema Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia NARCO yapunguza migogoro ya wafugaji na wakulima. Nikiangalia pia pale wameandika Kagera kumaliza chanjo ya uviko 19. Juu kabisa pale wameandika kwamba barabara ya Sanya Juu kuzinduliwa. Habari utaipata ukurasa namba 8 kwenye gazeti la Uhuru. Nikiangalia upande wa michezo, Habari Leo lenyewe limeandika biashara mtihani makundi CAF leo. Simba Yanga zapigana kikumbo tuzo za TFF. Lakini pia Tembo Warriors kujipima kwa Misri. Lakini pia nikiangalia pale juu, albamu ya Alikiba inakimbiza sana mtandaoni. Habari utaipata kurasa namba 21 kwenye gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Nikiangalia gazeti la Nipashe lenyewe limeandika kwenye upande wa michezo kwamba Yanga yajiweka mguu sawa, Azam FC yatamba kuimaliza Pyramids. Lakini pia kama nilivyokuambia pale kichwa cha habari kinachosomeka kama Yanga yajiweka mguu sawa, Nabii asema wanahitaji kushinda kila mechi. Nabii asema wanahitaji kushinda kila mechi. Nikiachana na gazeti la Nipashe, mtazamaji wa M.A.C TV, ni kwamba nikigusia gazeti la Jamvi la Habari Sport lenyewe limeandika nyota hawa Simba Sports Club wampasua kichwa Gomes. Basi nikiangalia habari nyingine, habari ya Gomes utaipata kwenye ukurasa namba 20 kwenye gazeti la Jamvi la Habari ambayo inasema kwamba nyota hawa Simba Sports Club yampasua kichwa Gomes. Kivipi? Utapata habari yako ya kutosha kabisa kupitia gazeti lako la Jamvi la Habari. Nikiangalia pia habari nyingine ni kwamba Ronaldo ampiku Messi kwenye suala la hat-trick. Habari hii utaipata ukurasa wa nyuma kabisa kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini pia Diamond, Burna Boy, Wizkid kipengele kimoja Afrima 2021. Habari utaipata ukurasa namba 20 kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Gomes sitamtumia Sanko dhidi ya mchezo wa mabingwa Afrika. Tupo tayari kwa mechi kubwa na muhimu wetu ni kuandaa wachezaji wangu vizuri ili kuhakikisha tunaanza vyema ugenini. Habari utaipata ukurasa namba 20 kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Jina la Nonga la enguliwa timu ya taifa Kongo. Kwa nini? Utapata habari hii kwenye ukurasa wa 20. Na mtazamaji wa M.A.C TV, hayo ndiyo magazeti ambayo nimeweza kukuletea kwa uchache kidogo Kuhusiana na habari ambazo zitaweza kupatikana. Bila kusahau ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo, lakini pia gazeti la Uhuru. Hayo ndio magazeti ambayo niliweza kuwa nayo mtazamaji wa M.A.C TV. Bila shaka hata utakapoenda kununua magazeti utajua kabisa kabisa nakala hizo zitakuwa na habari gani ambazo zitaweza kukufanya uweze kujua vitu gani ambavyo vinaendelea. Naitwa Maria Alphonse, asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Hakikisha kwamba una subscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ili uweze kupata habari mpya pale ambapo tunaziweka kila siku. Asante sana na nikutakie siku njema na bye bye.